Mwaka 2018 Baraza la Wawakilishi la Zanzibar likapitisha sheria namba 12 ambayo inaitwa Sheria ya Kuanzishwa Wakala wa Serikali wa Uchapaji Zanzibar, na sheria hiyo sasa imeitoa taasisi yetu kutoka ilipokuwa mwanzo, kutoka kwenye idara, na sasa tumekuwa ni wakala, ni agency. Kwa msingi huo sasa hivi taasisi yetu imeanzishwa kwa mujibu wa sheria rasmi ambayo ilipitishwa na Baraza la Wawakilishi. Sisi hasa tumepewa majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza, tunatoa huduma za uchapaji. Jukumu la pili, tunatoa huduma za usambazaji wa vifaa vya ofisi na kuandikia. Na huduma zote hizi ninazozungumza, sheria yetu imeruhusu kuzifanya kwa taasisi zote za serikali na taasisi binafsi. Tayari sasa hivi taasisi yetu tumeandaa muundo utumishi, na muundo huu tayari umeshakuwa approved na serikali na tayari tumeanza kuutumia. Na kwa taarifa tu, huu muundo tulianza kujifunza kwenu nyinyi. Na kwa upande wa wafanyakazi, sasa hivi tuna wafanyakazi 141. Na katika wafanyakazi hao tuna mainjinia 31. Na hii ni hatua moja kubwa sana ambayo tumepiga kwenye taasisi yetu. Tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitusaidia. Na kwa upande wa mitambo, hasa mitambo hasa mikubwa ya uchapaji tulioko nayo ni sita masikosei. Lakini ukija kwa ujumla wake yote mpaka vile viduchu viduchu vile ni takriban kama mitambo 42. Mpaka ile anakusudia ile ya umaliziaji ile labda mpaka vile vistiki vya kanyaga vile, sijui utavihitaji kama mpaka ile tuite mitambo au vipi, lakini jumla yote iko 42. Na nadhani nyinyi mtakuwa mnafahamu kwamba lengo hasa la serikali kuanzisha hizi taasisi, lengo kubwa kwanza ni kudhibiti usiri katika nyaraka zake. Kwa hiyo haipendezi kuona kwamba nyaraka za serikali zinakuwa zinachapishwa nje ya taasisi ambazo yenyewe imezianzisha. Na nadhani hiki sio hapa Zanzibar tu wala sio Tanzania, takriban nchi nyingi taasisi kama hizi zinakuwepo. Lakini pia tuna mfumo wa pia. Mfumo huu unatusaidia, huu unaonesha tokea kazi inapopokelewa. Unaona kazi inapopokelewa, yani ile rotation ya kazi yote iko wapi, imekwama wapi. Yani sasa hivi mkurugenzi akitaka kuona labda kazi ya taasisi fulani sasa hivi imekwamia wapi, wala hana shida kuvuta simu kumtafuta mhusika. Anaingia kwenye system, anaangalia tu hii kazi sasa hivi imekwama, ipo katika mtambo fulani, au imekwama iko binding, au bado iko designer. Kwa hiyo ni kuangalia kwenye karibuni, wiki iliyopita tulikuwa na ziara hapa ya kiongozi wetu wa kitaifa, ni makamu wa kwanza wa rais, alikuja kutembelea hapa. Katika ziara yake alizungumza swala moja kubwa sana, na nadhani hasa ilikuwa ndio ujio wake, swala la official gazeti, gazeti rasmi la serikali. Alizungumza sana hili swala, na kiufupi kama alikuja kutuzindua, sisi tukawa tunajua kama ni jukumu letu, lakini kumbe kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvifanya kupitia ile gazeti rasmi la serikali. Kuna vitu vingi ambavyo hakuzungumza. Gazeti rasmi la serikali ni moja katika core functions za mchapaji mkuu wa serikali. Ile hasa ndio kazi yake kwanza. Hiyo kuchapa tena kazi nyingine hizo zinakuja tu, lakini ile gazeti rasmi la serikali ile ndio kazi ya msingi ya mchapaji mkuu wa serikali, kwa sababu kule ndio unapata taarifa zote rasmi za serikali, kujua kila siku ambacho kimefanyika, kila kwenye wiki kujua serikali imefanya kitu gani.
Ya, tunawapongeza kwa sababu tukiangalia sisi tulipo na nyie mlipo, tunaona wenzangu watanisaidia kuona lile gepu ambalo lipo. Kwa kweli gepu ni kubwa, lakini inshallah tunaamini na sisi tutafika kama alivyosema mtendaji hapa, sisi tulianza lakini mmetuacha. Na ziara yetu hii ya leo ni katika kujifunza kwamba mchakato na sisi tumeuanza. Kwa hiyo tupo tunaangalia wenzetu mnafanya nini, mmetoka wapi, mpo wapi na mnaenda wapi. Kwa hiyo tunawapongeza sana yote ambayo tumeyaona huko kwenye mitambo, kwenye structure. Kwa kweli mpo vizuri, tunaweza kusema mpo vizuri.
Japokuwa mtendaji anasema sisi tuko vizuri, lakini nyie mpo vizuri sana. Akaniassure kwamba nyie mpo vizuri zaidi ya kwetu. Lakini kuna vitu vingi tumejifunza kutoka kwenu ambavyo sisi kama idara tungependa kufanya mawasiliano na nyie kujua mmefanya fanya vipi. Kwa sababu kuna vitu hapa sisi hatuna kule kwetu, bado tuko locally. Yeah, kwa hiyo kwanza kuna hiyo issue ya muundo. Mtendaji amesema kwamba muundo alikopi kwetu, lakini tutatamani kuuona, pengine labda kuna maboresho na vitu kama hivyo, kwa sababu sisi tuko kwenye process hiyo. Labda kwa kikao hichi niombe rasmi kama tunaweza tukapata huo muundo wenu na sisi tuupitie tuone tunaenda vipi. Lakini pia kuna hii issue nyingine ambayo mimi nimekuwa interested zaidi ya mfumo. Yaani sisi pale tunapata shida sana. Unaweza kukuta mteja anakuja kufuata kazi yake, mtazunguka humo ndani, iko wapi, iko wapi, iko wapi. Kwa hiyo nadhani pia kwenye swala la mifumo tunawapongeza hapa, tumesikia mna wataalamu wa kutosha tu. Kwa hiyo nadhani tutaongea na mtendaji tuone tunafanya nini. Naamini tukimwambia tunaomba wataalamu wako hata wawili tu wakae pale kwetu wiki moja wafanye kitu chochote, tunaamini liko ndani ya uwezo wao. Kama inavyojulikana kwamba sisi ni wachapaji kutoka bara na nyinyi ni wachapaji wenzetu. Sasa hivi imeshakuwa taasisi, sisi bado ni idara, lakini tunaamini siku moja sisi tutakuwa taasisi muda sio mrefu. Yeah. Kwa hiyo naamini tuna kila sababu ya kuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu sisi ni ndo core function zetu kule bara na huku Zanzibar zinafanana.
Funza kama alivyosema mkurugenzi hapa kaimu, tupo kwenye mchakato wa agency, lakini vile vile kujenga kiwanda kipya cha uchapaji Dodoma, na tumetengewa fedha, ndio maana tumekuja hapa. Na kwa vile si utaratibu wetu ni kama kwenu tu kwamba tunapokea matangazo, sheria na GN za nini kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kuna step zinaenda kwa mhariri mkuu wa serikali ambaye anapatikana ofisi ya Rais Utumishi. Yeye anasajili na kutoa na kupiga muhuri. Sisi gazeti tunatoa kila Ijumaa kama nyie. Kwa hiyo matangazo yote yakitoka kwa AG akienda anayepokea mwanasheria mkuu wa serikali, atuletea sisi siku ya Jumanne, ambao sisi tunapata nafasi ya kulisanifu gazeti na Ijumaa tunatoa nakala. Nilikuwa namwambia kiongozi hapa kwamba hivi kwa nini sasa hivi baadhi ya kazi tunazopata kwa nini tusipeleke tusitume Zanzibar mkawasiliana tu kama kwa utaratibu tu kwa mawasiliano, kama mna email tunatumia hiyo, nyinyi mnatuma hapo, tukisha approve kama ni kazi kubwa mnafanyika Zanzibar alafu inarudi. Lakini pia la Zanzibar maka security ya hiyo kazi inakuwepo. Sisi tumejifunza mengi sana, na I hope kupitia viongozi hapa tutawaleteeni kazi, kwa sababu sisi bara tuna kazi nyingi sana nadhani kuliko nyie, lakini hatuna vitendea kazi. Kwa hiyo kipindi hiki cha mpito tutakuwa tunashauri sasa kama kazi hii sasa bora ziende wapi? Zanzibar. Serikali yote ya Zanzibar ipate mapato na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sawa. Kwa mimi kubwa kwa upande wako ndio hicho tu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.